Ehe, jamani, hatimaye tumefika sasa hapa Beast Cars. Kuna gari kali sana mwanangu.
Ndio maana nimekuja kuchagua hapa gari.
Ndio.
Ni gari nzuri. Nahisi hata mpenzi wangu ataipenda gari hii.
Safi sana. Mamangu, naona magari haya, yani kijana wa watu kajikamua kweli kweli.
Nimeona mwanangu, nimeona magari mazuri sana.
Ndio.
Nimeyaona.
Sasa basi, wao wenyeji sio. Oe mzee. Ehe, jamani. Sasa au gari ndo mshaliona au ndo tunaanza kuchagua?
Hapana, nataka tuchague, ndio maana nimekuja na mama hapa.
Ah.
Mama anafahamu rangi ya gari anayoipenda mwanae na rangi yeye itayompendeza mama. Ndio tuchague hapa nifanyie surprise mpenzi wangu.
Naam, karibuni sana.
Unajua ni muda mrefu sana sijaona.
Sawa sawa. Mzee wetu sisi hapa tunataka gari.
Gari yapo mengi tu, karibuni sana, karibuni sana.
Tutembeze. Tutembeze mzee wetu.
Beast Car ndo mabingwa kabisa wa kuuza magari professional, magari mazuri, magari yenye ubora.
Aha. Ndio. Sawa.
Yapo magari aina mengi tu.
Da, hii Crown eti.
Sasa gari
Ni wewe tu kuchagua. Mnataka magari gani? Nawekeze. Karibuni.
Sawa.
tunataka gari nzuri, ina muonekano mzuri ambayo itampendeza mpenzi wangu kama zawadi.
Naam. Naam. Kama zawadi. Yapo mengi, kuna hili hapa Crown.
Ah, Crown si ya mwanaume hiyo ndugu yangu, nataka magari ya kike haya.
Ya kike kuna Mercedes Benz zile.
Tuonyeshe, sasa tuonyeshe.
Mercedes Benz ipo, kuna hii hapa nyingine. Karibuni, karibuni. Karibuni. Kuna hii hapa BMW, gari ya chini kabisa hii.
Tunataka aina kama ya hali ya hivi.
Aina hali ya.
Wanawake sasa.
Oh, zipo. Kuna 4 new models. Haya.
Twende tukaangalie pale.
Pale karibuni.
Ule mstari wa kwanza pale.
Haya, haya, haya.
Masa anasema tuangalie.
Tuangalie ule mstari wa kwanza kama nimeona gari ambayo mimi nimeipenda.
Anasema kuna gari ameona amelipenda.
Ah, sawa. Hebu ngoja tuicheki hii gari kwanza.
Mama chagua, utaona macho.
Ah, ndo hii hapa Noah au vipi mamangu?
Hii hapa.
Ah ah. Sio hiyo, twende hapo mbele.
Ah, sawa.
Hilux moja. Inaitwa Hilux hiyo. Hii hapa.
Hii hapa.
Sio hiyo, anataka hii hapa.
Hii hapa. Hii inaitwa Outlander.
Ah, chuma imesimama ndugu yangu.
Outlander chuma chuma nzuri.
Gari nzuri sana hii.
Ni nzuri, rangi pia ni
Ya,
Au tuione na mbele huko.
nzuri.
iko fresh. Ya. Gari nzuri. Enda carpet. Imesara. Kweli nzuri kabisa. Ya, inaitwa Outlander new models. Yani mwaka wa mbele kabisa.
Gari ni nzuri, binafsi mimi nimeipenda, inamfaa sana mpenzi wangu kwa zawadi.
Ndio. Sawa.
Sijajua mama hapo. Mama, unaionaje gari?
Mimi nimeipenda maana tangu tulivyokuja mimi naona niliikata jicho sana tu.
Ukaitizama ukasema chuma si hiki hapa.
Sana kabisa.
Kwa hiyo mama, una uhakika?
Hatari sana. Wewe mwanangu ndo tufanye hii. Unasema?
Au basi
Sasa hapa nilichokuwa nakuomba, maana nimekuita wewe hayo. Tuje tuchague wote hapa gari pamoja na mama hapa. Ila binafsi kuna kitu kimoja ninachokiomba. Tumpigie simu mpenzi wangu. Mimi ninachohitaji tu anitaje jina.
Ndio.
Akishanitaja jina, hii zawadi ni ya kwake.
Wow.
Kila kitu namkabidhi yeye.
Ndio.
Gari, kadi, kila kitu. Gari inakuwa ni ya kwake, ndio zawadi yake.
Wewe ni kabla hujafanya malipo yani.
Kabla sijafanya malipo, natakiwa nipigie simu. Mpigieni simu, akishataja jina langu, basi mimi nakamilisha muamala kila kitu.
No, mamangu wewe unaona hiyo issue. Hebu njoo tukae hivi vizuri tuelewane vizuri mamangu.
Mimi nipo sehemu.
Kaa hapa katikati mamangu, hata sijali.
kaa hapa.
Hapa Bwana Abdul ametoa masharti, anasemaje? Anataka tumpigie mwanao kabla hajafanya malipo. Akimtaja tu jina, analipia gari, tunaondoka. Wewe unasemaje?
Sawa, kama alivyosema mwenyewe, mpigieni. Akimtaja jina basi mambo mengine yaendelee.
Na uhakika atamtaja?
Mi nafikiri mpaka yeye ameamua kufanya hivi, mi naona ni uhakika.
Sawa jamani,
Ngoja tumpigie.
Maana ndugu yangu na muda mrefu nilikuwa sipo hapa Tanzania, ndio nimerudi hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya hivi ili kusudi niangalie kama bado ana upendo ule kama wa zamani tulivyokuwa.
msafi kabisa,
Kwa hiyo hapa challenge ni ndogo tu, atampigia simu hapa, akishataja jina langu tu basi si kila kitu kinakamilika.
hatari sana. Hebu namba zake naomba muandikie namba hapo.
Ili aweze kupiga simu.
Namba za mwanao si unazijua?
Lete niandike.
Hatari sana, hatari sana jamani, hatari sana. Hii ni noma sana. Aya.
Anaitwa nani?
Kijasho kinatoka hapa kama ndo mimi.
Anaitwa nani? Huyo dada anaitwa nani?
Hata anaitwa
Anaitwa Amina.
Amina. Mwanao Amina atatoboa?
Ndio sijui babangu. Maana wasichana.
Sawa. Simu inaita tu. Hataki kupokea.
Hello.
Yes, hello, habari?
Salama.
Naongea na Amina.
Eh.
Sasa Amina hapa unaongea na Ayo.
Ayo kutoka wapi?
Mimi ni nanilio nafanya kazi hapa kwenye sehemu ya kuuza magari.
Eh.
Tunaitwa Beast Cars.
Ndio.
Sasa leo hii hapa tuna kizawadi chako ambacho mpenzi wako wewe amekuandalia ni gari, au sio?
Zawadi?
Yani kuna zawadi yako ya gari, ila sasa kwenye hiyo zawadi yako kuna masharti pia ambayo unatakiwa kuyatimiza kabla hujaipata hilo gari. Je, uko tayari?
Wapi?
Tuko Beast Cars hapa maeneo ya Sinza Makaburini.
Masharti gani hayo jamani? Sasa mpenzi wangu kaninunulia zawadi, wewe unaniambia nina masharti. Masharti gani?
Hayo masharti ambayo anataka tu yani umtaje jina. Baada ya kumtaja jina unakuja hapa unachukua gari lako. Ehe, tutajie jina hapa tunakusikiliza, maana mpenzi wako tuko naye hapa hapa Beast Cars.
Mpenzi wangu yuko hapo.
Ndio tuko naye, lakini huwezi ongea naye mpaka umtaje jina.
Mpenzi wangu hawezi kuja hapo bila kuniambia.
Sasa wewe si utaje tu, hii ni surprise ndugu yangu, wewe mtaje jina.
Jamani, kwa mmeamua kunichezea na mama yangu pia yuko hapo, mmeamua kunichezea.
Wewe taja jina ndugu yetu.
Mpenzi wangu anaitwa John.
Mpenzi wako anaitwa John.
Ndio John.
Anaitwa John?
Ndio anaitwa John jamani, kaka kwani unielewi? Mwenye mpenzi si mimi jamani.
Sawa basi, tusubirie kama dakika kadhaa hivi tunakurudia tena, sawa?
Halo.
Tunakurudia.
Ah, poa.
Nauma sana.
Mbona hatari kiongozi?
Huyu mtoto mshenzi. Kwani anakuwa mshenzi kiasi hiki? Hawa ndio watu wenyewe wanakosaga bahati hawa. Yaani mtu hata mpenzi wako mwenyewe umjui unaenda kumtaja mtu mwingine. Umeona wasichana wanavyohangaika eh? Yaani amekosa kila kitu mwanangu. Yaani mimi mpaka nashindwa hata kuelewa. Yaani amenivuruga hata kichwa changu mimi. Sasa anamtaja huyo John, John ndo nani sasa? Eh? Hii si aibu hii.
Da, aibu kweli mama.
Yaani mimi amenishinda tabia kwa kweli. Amenishinda tabia. Yaani amenishinda tabia. Mimi nafikiri mwambie tu aje nije nikutane naye hapa hapa. Aje hapa kwanza. Nione hiyo sura yake.
Sasa inauma sana ndugu yangu. Vipi Abdul, wewe uko tayari kuonana naye?
Hapana kiongozi, najisikia vibaya sana. Nimetoka mbali huko nakuja kumfanyia surprise, ananifanyia hivi vitendo kama hivi.
Sema Da, inauma.
Kumbe ana mtu mwingine. Mi John.
Da, inauma kweli mwanangu. Sema nini? Ngoja tu tumuite hapa kwa heshima ya Maza, tumsikilizie mpaka afike, labda Maza anaweza akaongea naye au vipi? Si ndio mama?
Ni kweli, bora afike tu babangu. Mimi nakuomba wewe kaza moyo. Afike hapa alafu kisha tuje kuongea naye. Nakuomba babangu, samahani.
Kuna kitu cha kuongea hapo cha ziada kingine tena vitu alivyovifanya kama hivyo. Mi John. Ana mpenzi mwingine John.
Jamani, Abdul wa watu kaumia jamani, hata kama ningekuwa ni mimi. Hebu sikiliza, mpigie simu basi, mwambie aje. Mpigie Amina hapo. Da, Amina sasa, Amina kazingua kweli. Da. Mwanangu pole mwanangu.
Shukrani mwanangu, ila amefeli sana. Sikutarajia kitu kama hiki angenifanyia Amina.
Naelewa sana.
Nilikuwa namwamini sana. Da.
Yaani kanivuruga kabisa.
Hatari.
Kanivuruga. Bahati hii utaipata wapi? Eh?
Gari jamani, Outlander hii.
Ataipata wapi bahati kama hii? Hivyo yule mtoto si mwenda wazimu yule?
Da, mwanao kazi.
Nampigia hapa.
Ah, mpigie. Mpigie aje, mimi namsubiri kwa hamu hapa.
Hebu ongea naye mwambie hongera umeshinda njoo. Ongea naye.
Mambo.
Poa.
Naona umeshinda, njoo uchukue zawadi yako ya gari.
Eh?
Umeshinda, mpenzi uliomtaja ndo kakuzawadia gari. Naomba uje hapa.
Naomba kwanza nipe niongee naye.
Ah, mwambie.
Ah, we njoo.
Mmesema mpo sehemu gani? Kuja.
Tuko best
Lini hapa sasa?
Nakuja.
kazi hapa.
Nakuja.
Haya, poa.
Da. Yaani mpaka nimeishiwa nguvu kwa kweli yani. Da. Nimeishiwa nguvu sana. Sasa mwanangu, wewe hata usiwazi mwanangu, lakini kitu ambacho umefanya sahihi, kwa sababu mtu unajua umekaa muda mrefu nje afu umekuja huko, labda ulikuwa unajituma mwanangu, umerudi hapo msurprise mchumba, afu mbele ya mama yake, afu anataja mtu mwingine, inakuwa sio.
Mwanangu, naenda kupambana ili maisha yetu yaende vizuri.
Eh.
Unajua nilikuwa nampenda sana Amina. Kutarajia kama atanifanyia kitendo kama hiki.
Ah. Mamangu mwanao ndo kakosa gari hapo.
Yaani mimi mwenyewe hapa yani inaniuma kweli. Namtamani muone hiyo sura yake hapa. Yaani sijui itakuwaje. Hebu aje kwanza.
Da. Mimi nachoka jamani. Da. Mama, hii mapenzi yenyewe kama ndo hivi yani da. Mamangu wewe unaonaje? Yani enzi zenu yani mapenzi yalikuwa kama hivi yani.
Enzi zetu sie mapenzi hayakuwa kama hivi. Mtu ukimpenda mtu unampenda kweli. Sio kama watoto wa sasa hivi wanaangalia mfuko wa mtu. Yaani mapenzi ya kweli hakuna. Yaani mtu anaangalia mfukoni, je, anazo? Lakini sisi wenzao zamani sisi hatukuwa hivyo. Mtu anakutaka awe nacho asiwe nacho, lakini ukiamua kumpenda, mmempenda na tena mnapendana mazima. Linakuwa nani mapenzi ya ukweli.
Eh.
Lakini sio hawa wasichana wa sasa hivi. Mtu akimuona hana kitu, basi yeye tena anaangalia sehemu nyingine. Akimpata mtu mwenye kitu yuko naye, siku mbili tatu kafilisika, kakimbia, anaenda kumtafuta mwingine mwenye hela. Sasa hayo maisha kweli? Mtu ukimpenda mtu unatakiwa umpende, awe na kitu asiwe na kitu. Huwezi jua, pengine riziki lako, kila mtu ana nyota yake, pengine wewe ndio nyota yake. Mtakuta unamkuta hana kitu, lakini baadaye unapokuwa naye nyota ile kama iko mzuri, unakuta maisha yanaenda hivi mpaka mwenyewe unashangaa. Lakini sasa hivi hawa watoto wetu hawapo hivyo. Yaani hawapo hivyo kabisa.
Da. Ase yani. Ah, mwanangu unaweza ukapost kwanza, tumsubirie akikaribia kufika afu tutaendelea basi. Da, ila mimi nimeishiwa nguvu.
I believed a borrowed future, hung my hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill you